Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Korona inaendeleza makali yake. Mataifa ya Ulaya yaamua kufunga mipaka yake katika jitihada za kuzuia kuenea virusi hivyo. Italia hali bado mbaya, kando na watu zaidi ya 2000 kufa kwa korona nchini humo, idadi hii huenda ikaongezeka. Taarifa za uongo kuhusu korona nazo zazidi kuwatisha watu. Tunaliangazia hilo kwa kina.
Na katika michezo usiku huu, msiwe na hofu, mashindano ya Olimpiki yataendelea kama ilivyopangwa. Hata hivyo, baadhi ya wanariadha kutoka Kenya wana wasiwasi wakihofia huenda maandalizi yakatatizwa na hali mbaya inayosababishwa na kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona.
Katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Nchi nyingi zinafunga shule, kupiga marufuku mikusanyiko mikubwa na vile vile kufunga mipaka duniani kote. Tume ya Ulaya itapiga marufuku safari zote zisizo za lazima katika ukanda wake wote wa safari barani Ulaya, wakati ambapo nchi nyingi za Ulaya zikiwa tayari zimeshafunga mipaka yake kwa wageni. Viongozi wa Muungano wa Ulaya kwa sasa wanajadili kufunga mipaka yake nje ya nchi wanachama kujaribu kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Udhibiti mkali tayari umeanza kufanya kazi nchini Ufaransa. Kila anayetaka kutoka nyumbani lazima ajaze fomu inayotoa sababu zinazomlazimisha kutoka, la sivyo atapigwa faini. Uingereza imewashauri raia wake kuepuka safari zisizo za lazima nje ya nchi hiyo kwa siku 30 zijazo. Na huko Uhispania wameanza kusimamisha magari yanayovuka mpaka wakiruhusu raia wake pekee kuingia nchini, huku nchi hiyo ikitangaza kasi ya maambukizi mapya. Na kwa Italia imekuwa ni wiki moja sasa tangu hatua ziwekwe kukabiliana na mlipuko. Zaidi ya watu 2000 sasa wamekufa, wengi zaidi kuliko nchi nyingine baada ya Uchina. Na kwa sasa bara la Afrika kuna karibu maambukizi 400 ya virusi vya korona, huku nchi zikitangaza hatua kadhaa za kujaribu kuzuia visisambae. Wasiwasi umeongezeka sana kuhusu athari zake barani Afrika. Japokuwa nchi zilizoendelea nazo ambazo zinazotajwa kuwa zina miundombinu bora ya kiafya kama vile Italia na Hispania zimekuwa zikilemewa na kasi kubwa ya mlipuko wa virusi hivi. Pamoja na athari za kiuchumi barani Afrika, serikali kadhaa zina upungufu wa fedha na wa miundombinu kukabiliana na virusi hivi. Pia kuna wasiwasi wa mifumo yake ya kiafya na hivyo huenda isiweze kuhimili milipuko hiyo mikubwa ya maambukizi. Taarifa kutoka Abuja nchini Nigeria zasema madaktari wameingia katika mgomo usio wa kikomo kutokana na kucheleweshwa kwa malipo yao ya mazingira ya kazi yasiyo salama. Hii imekuja baada tu ya nchi hiyo yenye watu wengi kuthibitisha mtu wa tatu kuambukizwa virusi vya COVID-19. Mwanzilishi mwenza wa kampuni kubwa ya biashara mtandaoni ya Alibaba, bilionea raia Uchina Jack Ma atatoa vifurushi 20,000 vya vifaa vya kupima wagonjwa, barakoa 100,000 na vile vile magwanda ya kujikinga 1,000 kwa kila nchi ya Kiafrika. Vitapelekwa mjini Addis Ababa, Ethiopia, mji mkuu wa Ethiopia, ambako waziri mkuu wa nchi hiyo atasimamia ugawaji wake barani kote Afrika. Na tukirejea tena Ulaya, ni wiki kamili sasa tangu hatua kali zichukuliwe nchini Italia kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona, ambako zaidi ya watu 2000 tayari wamekufa kutokana na virusi hivi. Taarifa ya Esther Kahumbi ina maelezo zaidi kuhusu hali ilivyo nchini Italia.
Wanaonyesha umoja na uthabiti. Wakazi wa Roma wana matarajio ya matokeo mazuri huku nchi yao ikikabiliana na janga mbaya zaidi la kiafya kushuhudiwa katika kizazi hiki.
How do you feel the government is doing?
Je, unakubaliana na hatua zinazochukuliwa?
Ndiyo, inafaa.
I never see Rome
Sijawahi kuiona Roma namna hii.
situation.
Hamna watu katika barabara maarufu, hakuna watalii, maduka yamefungwa. Orlando ni dereva wa teksi, anatuambia Italia haina uhai tena.
I am not busy because there aren't people.
Hakuna kazi. Nimepata wateja wachache tu hospitalini, watalii.
Some tourists.
Nchi imetekeleza sheria za kuwazuia watu kutoka nyumbani, haswa wale wa umri wa juu, lakini baadhi wamekiuka amri hiyo.
Tunajaribu tusikutane na watu, familia, marafiki, hatutangamane nao.
Ushauri kwa watu wa umri wa juu ni wakae ndani, lakini nyie mko nje, kwa nini?
Yes, we know.
Ndiyo, najua tumeweza. Afadhali tutoke nje kufanya matembezi kidogo, kila baada ya siku mbili tunatoka.
Serikali imetenga dola bilioni 28 kusaidia uchumi wao wakati biashara zinasalia kufungwa, lakini lazima watu wale, na kuna sehemu Roma ambapo migahawa imefunguliwa kwa watu wanaonunua chakula kulia nyumbani.
Ni hali ya kipekee ya dharura. Kila mmoja wetu ana jukumu. Msikaribiane. Lazima kila mtu asimame mita 1 kutoka kwa mwingine.
Dunia yote sasa inatizama Italia kwa makini kuona iwapo itafanikiwa kuangamiza virusi. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako mkononi katika bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Utafiti mpya umebaini kuwa matajiri katika kila nchi hutumia kawi au nishati nyingi zaidi. Watafiti kutoka hapa Uingereza walipata kuwa katika nchi 86 ulimwenguni, 10% ya watu tajiri hutumia kawi inayofikia mara 20 zaidi ya wale wanaopatikana katika 10% ya watu maskini zaidi. Hii ni kwa sababu wanaendesha magari makubwa makubwa, kusafiri zaidi kutumia ndege na vile vile pia kutumia nyumbani kwao. Uchina imeghadhabishwa na matamshi ya Rais wa Marekani Donald Trump kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter ambapo alisema ugonjwa wa korona ni ugonjwa wa Uchina. Wizara ya mambo ya nje ya kule Uchina imesema ni makosa kwa nchi yake kunyanyapaliwa. Kumekuwa na majibizano kati ya nchi hizi mbili kuhusu chanzo cha virusi vya COVID-19. Huku virusi vya COVID-19 vikizidi kuenea, watu kote duniani wamekuwa wakifika katika maduka ya jumla ili kununua bidhaa. Na nchini Malaysia wakazi wamekuwa wakinunua bidhaa nyingi kwa hofu na kumaliza hofu ya kumalizwa kwa chakula na karatasi za msalani. Na nchini Australia na Singapore kuna foleni kubwa madukani. Mamlaka katika nchi hizi zimewasihi watu kutonunua bidhaa nyingi kutokana na wasiwasi. Kenya imetangaza mgonjwa mwingine aliyeambukizwa virusi vya korona. Hii inafikisha idadi ya maambukizi nchini humo hadi watu 4. Tanzania nayo imetangaza kufunga shule zote kwa siku 30 ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya korona nchini humo. Jitihada hizi zinakuja siku moja baada ya Tanzania kutangaza na kuthibitisha mgonjwa wa kwanza kabisa wa korona ambaye ni Mtanzania wa jinsia ya kike aliyeingia nchini humo akitokea nchini Ubelgiji. Tunaungana sasa na mwandishi wetu wa Tanzania Sammy Awami akiwa jijini Dar es Salaam. Sami, hebu kidogo tueleze tu kwa kifupi ni hatua gani nyingine Tanzania imechukua kutokana na hali hii?
Na Mariam, inaonekana Tanzania wao wameamua kuchukua hatua zaidi bila kuchelewa kama jinsi ambavyo nchi zingine za Ulaya na Asia zilifanya wakachelewa, maambukizi yakawa makubwa zaidi. Na sasa hapa Tanzania, baada tu ya kutangaza mgonjwa mmoja, hatua hizi kubwa zaidi zimetangazwa leo hii na Waziri Mkuu. Wametangaza kama walivyosema kufungwa kwa shule kuanzia chekechea hadi kidato cha sita, lakini pia wamepiga marufuku mikusanyiko yote mikubwa, vitu kama vile michezo, vitu kama vile semina, warsha, vyote hivi wamekataza na kusema kwamba watu inabidi waepuke mikusanyiko mikubwa kadiri iwezekanavyo.
Naam, Sami, mgonjwa huyu tunajua alivyoingia aliweza kutangamana na watu. Je, serikali imejaribu kufuatilia ni watu gani aliweza kukutana nao na je, imewapata wale watu?
Naam, Waziri Mkuu alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari mapema hii leo amesema kwamba wameendelea kuwatafuta watu na tayari wamewapata baadhi yao na kwamba wapo katika usimamizi na uangalizi wa karibu kabisa. Lakini kama jinsi ambavyo unafahamu, kutoka kiwanja cha ndege mpaka hotelini mtu unakuwa umekutana na watu wengi sana. Kwa hivyo hawajawapata wote, lakini amesema kwamba mamlaka bado inaendelea kuwatafuta watu zaidi ambao inawezekana alikutana nao kwa namna moja au nyingine. Lakini wale waliopatikana tayari wapo katika uangalizi wa karibu.
Najua umekuwa ukiangalia taarifa za corona katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki. Kenya, je, unajua kama kuna juhudi zaidi zinaendelea kando na zile ambazo tunafahamu?
Naam, zipo juhudi zaidi kama ulivyosema, tayari umetangaza wagonjwa wanne sasa, na wanasisitiza kwamba watu waendelee kujikinga, waepuke mikusanyiko mikubwa. Nimeona hata waziri wa afya amesema kwamba ikiwa wataona mamlaka serikali, maafisa wa serikali wakiona kwamba watu hawachukui tahadhari kama jinsi ambavyo wanapaswa kufanya, wamesema wanaweza wakafunga kabisa mikusanyiko mikubwa ya umma, kwa sababu mpaka sasa wamekwisha pima kama wagonjwa 111 hivi, 12 kati yao wapo wanaziangalia kwa ukaribu kabisa. Kwa hivyo wanasema kuna uwezekano wa maambukizi haya kupanda, na hivyo wanawaasa watu waachane na mikusanyiko mikubwa, ama sivyo basi serikali itaingilia kati na kufunga sasa kwa nguvu kabisa.
Naam, asante sana Sammy Awami kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Naam, karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Nchi nyingi za Ulaya zimefunga mipaka yake kwa wageni katika juhudi za kukabiliana na ugonjwa wa korona. Nchini Ufaransa, yeyote anayetaka kutoka nyumbani lazima ajaze fomu inayotoa sababu zinazomlazimisha kutoka, la sivyo atapigwa faini. Polisi wa Hispania wameanza kusimamisha magari yanayovuka mpaka huku nchi ikitangaza kasi ya maambukizi mapya. Ni juma moja tangu hatua madhubuti kuchukuliwa kote Italia ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Zaidi ya watu 2,000 wamekufa, idadi hii ikiwa ni watu wengi zaidi kuliko taifa lingine lolote duniani isipokuwa Uchina. Jijini Washington, Rais Trump ametangaza kuwa hali ya dharura iliyowekwa kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa wa korona itakuwepo kwa muda mrefu zaidi. Rais huyo amesema kuwa katika wiki mbili zijazo, Wamarekani wasijumuike kwenye makundi yoyote ya zaidi ya watu 10 na wakiweza waepuke migahawa yote. Kwa sasa idadi ya maambukizi nchini Marekani imefikia 4,100 huku watu 71 wamefariki dunia. Hii hapa taarifa ya Wazir Khamsin.
Tunaishi katika dunia ambayo kila kitu kinawiana, ila unahisi kuna tofauti ya aina fulani hivi. Na kwenye eneo hili la feri, kutokuwepo kwa watu hapa ni jambo la kutia hofu kwa watu wa eneo hili. Barakoa hizi ndio kitambulisho cha hofu yenyewe kote duniani.
Watu wana wasiwasi, tujui cha kufanya.
Nilikuwa nafikiri tu asubuhi hii ni hatari kubwa sana nikiwa kwenye kitanda. Naona kama sinema.
Katika mfumo wa usafiri wa treni wa New York haingewezekana kuona watu wakikaa mbalimbali, hasa muda wasafiri wanapokuwa wengi. Jiji ambalo huwa na shughuli nyingi sasa ni kama limehamwa. Na hili linatia hofu kwa wakazi wa New York kama Liz Santana.
Oh no, it's devastating.
Linalofanyika hapa si jambo la kawaida. Inasikitisha sana, hasa kwa wale watu ambao watapoteza ajira zao.
Eneo la Times Square ni kitovu cha shughuli nyingi Manhattan, watu wakiwa sako kwa bako mara nyingi. Lakini kwa sasa ni skrini hizi kubwa tu ndio zinazoonekana. Picha ni hizi kutoka kituo cha China. Mji mkuu wa nchi ni kama umekuwa mahame. Katika ikulu ya White House, vizuizi ambavyo huwa vinalinda makazi rasmi ya rais, sasa pia kuna na kupimwa kwa wale wanaoingia ndani. Na sio tu suala la afya linalomsumbua Donald Trump, ila pia uchumi wa nchi baada ya soko la hisa kuyumba, ikiwa ni siku nyingine baada ya kujibu swali kuhusu kama uchumi wa Marekani unadorora.
Labda, ila hatufikirii kuhusu mdororo kwa sasa. Tunafikiria virusi. Najua kuna wasiwasi kuhusu soko la hisa na uchumi pia. Na hili likiisha, nafikiri mtaona mafanikio makubwa sana.
Mashirika ya safari za ndege ya Marekani yanataka serikali iwape dola bilioni 50. Lakini sekta moja ya uchumi wa Marekani inayofaidika sana ni ya mauzo ya bunduki. Foleni hizi ndefu ni kwa ajili ya kutaka kununua bidhaa hiyo hapa Los Angeles. Wazir Khamsin, BBC.
Naam, na kutokana na virusi vya korona kufikia kiwango cha juu kabisa, tunaangalia jinsi gani ilivyo muhimu kwa serikali na vile vile mamlaka za afya kutoa taarifa sahihi kwa kila mtu. Wataalam pia wanaonya kuhusu taarifa za kughushi ambazo zimeanza kuenea. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ni miezi mitatu sasa tangu dunia kusikia kwa mara ya kwanza ugonjwa uliokuja kutambulika kuwa coronavirus.
In a public health crisis,
Katika janga la afya ya umma, hasa kuenea kwa mlipuko kama huu wa virusi vya korona, tunahitaji kuwasiliana na watu kuhusu kile wanachoweza kufanya wao binafsi au kwa ujumla katika juhudi za kujaribu kudhibiti hali.
Mwaka 2018 BBC ilifanya majaribio yake yenyewe ya ushawishi wa kueneza ugonjwa aina ya mafua katika mtandao ulioathiriwa wa smartphones. Maonyesho yalifanya kazi kubwa ya kufichua jinsi vitu vya kawaida tu kama vile kukosha mikono yetu kunaweza kufanya mabadiliko makubwa juu ya jinsi ugonjwa unavyoweza kuenea haraka. Upande wa kulia ni kuhusu kile kinachotokea ikiwa sote tutakosha mikono yetu vizuri sana. Upande wa kushoto ni kuhusu nini kitatokea ikiwa hatutafanya hivyo. Hebu angalia jinsi gani ugonjwa unavyopungua kuenea ikiwa tutafuata ushauri wa kukosha mikono yetu vizuri na kila mara. Katika kipindi cha miezi michache iliyopita, kampuni za mitandao ya kijamii zimekuwa na vita vyao dhidi ya aina ya taarifa za uzushi wanazodai kutolewa na Shirika la Afya Duniani. Mitandao ya kijamii imefurika na taarifa za virusi vya korona. Baadhi ni sahihi na za kusaidia, lakini nyingi ni za kupotosha, nusu za kweli au zote za uongo kabisa. Na hii ndio inafanya kuwa ni vigumu sana kupata taarifa na ushauri wa kweli.
So some of the kinds of misinformation that
Hivyo baadhi ya taarifa zinazoenea ambazo si za kweli, pia watu huja na fikra mbalimbali kama kutibu, iwe kunywa maji ya kitunguu saumu au ushauri kuhusu nini kitatokea, au kwamba tiba iko lakini inazuiliwa tu. Huu ndio uvumi unaoenea kwa sasa. Lazima ukabiliane na hili. Ikiwa hutafanya hivyo, basi watu hawatochukua hatua unayotaka. Na kwa hiyo muhimu sana ni kwamba tuwe tunatoa ujumbe wa kweli na wa kisayansi. Hivi ndivyo tumekuwa tukijaribu kufanya.
Kwa vile sasa hakuna tiba ya virusi hivi, inaelekea vita dhidi ya taarifa za uzushi vitachukua muda mrefu kama mlipuko wa ugonjwa wenyewe. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na hii ni Dira ya Dunia. Naam, karibuni tena na sasa ni wakati wa michezo naye Beryl Wambani.
Asante Mariam. Na kamati ya maandalizi ya Olimpiki nchini Japani imesema wanaendelea na mipango ya kuwa wenyeji wa michezo hiyo. Wamesema kuwa michezo hiyo itaanza kwa wakati unaofaa na kuwa mashabiki wataweza kuhudhuria michuano licha ya kuwepo kwa mlipuko wa coronavirus kwa sasa. Kamati ya Olimpiki imekutana hii leo ili kuzungumzia maandalizi na haswa kuhusiana na michezo ya kuwania kufuzu ambayo imeathirika zaidi. Watu 1400 wameambukizwa nchini Japan huku wengine 28 wakifariki dunia. Imesalia takriban miezi 4 kabla michezo hiyo ya Olimpiki kuanza rasmi huko Tokyo. Wanariadha wengi kutoka Kenya wamekuwa na wasiwasi kwamba maandalizi yao yatakuwa hayana tija iwapo watakosa kushiriki michezo ya mwaka huu. Mwandishi wa BBC kitengo cha michezo Celestine Karoney ametuandalia taarifa hii.
Wanariadha hutumia miaka mingi kuweka hadhi katika michezo inayoenziwa sana, michezo ya Olimpiki. Na wakimbiaji hawa wa Kenya ni baadhi ya wale wanaopigiwa upatu kutoa medali za dhahabu katika mbio ndefu huko Tokyo mwezi Julai.
Before Doha nilipata injury, but sahii na train mzuri, nimerudi mzuri kufocus hii Olympic, kudefend title yangu kule Tokyo. Inanipea wasiwasi kuwa hii ugonjwa imekuwa hatari na tutazidi kufanya mazoezi yetu tukijua kwa akili zetu tunaenda kule Tokyo.
Ndoto za taji la pili ya Olimpiki kwa Faith na wengine kama yeye huenda hazitatimia kwa sababu ya mlipuko wa ugonjwa wa coronavirus. Ugonjwa huu umewatatiza wanariadha na wana wasiwasi kama mazoezi ambayo wamekuwa wakifanya yatakuwa hayana tija iwapo michezo ya Olimpiki hayataandaliwa. Kwa wanariadha wengine, mashindano ya mwaka huu huenda ikawa mara yao ya mwisho kushiriki michezo ya Olimpiki.
Naona ya kwamba maybe itakuwa mwisho yangu ya Olympics kwa sababu Nimecompete kwa Olympic, itakuwa mara ya 5 tangu nianze career yangu ya kwanza, kwa sababu nao iko karibu mainchi zote, na nafikiria kitambo ifike mwezi wa 8 itakuwa imeisha.
Kutoandaliwa kwa michezo ya Olimpiki kunaweza kuwa na athari kwa kamati ya kimataifa ya Olimpiki ambayo hupata fedha nyingi kutokana na udhamini. IOC iliingiza dola bilioni 5.7 katika kipindi cha miaka mitatu, mwaka 2013 hadi mwaka 2016. Asilimia 73 ya mapato hayo ilikuwa kutoka katika haki miliki za kupeperusha matangazo, huku asilimia 18 ikiwa kwenye udhamini. Mashirikisho ya Olimpiki ya mataifa mbalimbali pia hutegemea sana wadhamini kuendesha miradi ya nchi zao. Shirika la Olimpiki Duniani linawahimiza wanariadha waendelee kufanya mazoezi huku wakisema kuwa mashindano hayo yataandaliwa. Hata hivyo, barani Afrika, baadhi ya mashindano ya kufuzu kwa michezo hiyo imeahirishwa. Nchini Kenya, wanamichezo wamepigwa marufuku kusafiri nje ya nchi kwa mashindano na hii imetatiza wachezaji.
Inaonekana imeweza kuweza kidogo ku affect au kidogo kudhuru matayarisho ya vijana wengi na haswa also vijana wetu. Kuna wengine walikuwa waende upande ya Senegal for qualification wa judo, lakini hawangeweza kwenda. Natarajia coronavirus inaweza kudhibitiwa haraka iwezekanavyo ili hiyo hofu itoke kwa kila mtu na maisha iweze kuendelea bila kutatizika.
Haijawahi kutokea hali ya kukosa kufanyika au kuahirishwa kwa michezo ya Olimpiki kutokana na ugonjwa. Wakati ambao michezo hii ilisitishwa ni wakati wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia. Wakati sherehe za ufunguzi wa Julai 24 zikikaribia, wanariadha wanaendelea kuwa na matumaini kuwa michezo hiyo itaendelea kama ilivyopangwa. Celestine Karoney, BBC, Eldoret.
Shirikisho la kandanda barani Ulaya UEFA limeahirisha michuano ya Euro 2020 hadi mwaka ujao kwa sababu ya mlipuko wa ugonjwa wa corona. Michuano hiyo sasa itaandaliwa kuanzia tarehe 11 mwezi Juni hadi 11 Julai mwaka 2021. UEFA imesema uamuzi huu utawapa fursa ya kumaliza michuano ya ligi ambayo pia imesitishwa kwa muda. Hadi sasa ligi kuu 26 kati ya 30 zimesimamishwa barani Ulaya. Na tukimalizia, michuano ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani pia imeahirishwa baada ya mkutano wa dharura hii leo. Hii ni baada ya kamati ya maandalizi kuliomba shirikisho la soka barani Afrika kuahirisha michuano hiyo hadi baadaye mwaka huu. Awali ilikuwa imeratibiwa kuanza tarehe 4 mwezi ujao Aprili. Nchi 10 kati ya 16 zilizotakiwa kushiriki zimeripotiwa kuwa na watu wenye maambukizi ya virusi vya korona. Na nchini Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza kusitishwa kwa michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi ya daraja la pili pamoja na la kwanza. Michezo ya shule za msingi, sekondari na kwa mashirika ya umma pia yametakiwa kusimamishwa. Ni hayo tu katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani, na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Na mimi ni Mariam Omar na kutakia usingizi mwema. Lala salama.